Kuingia kutoka siku kutoka nini kurudi usiku usiku hakuna. Irudi kwako nyumbani kwako mapema. Unajiandaa mpaka tarehe 9 mtu zako ndio unatoka. Eh? Sababu wanatafuta kila njia watafutie sababu kwamba waingize kwenye mitego yao. Sasa mtu kama mtu ni wajanja, hiyo mitego watajitega wenyewe.
Naomba kuwasilisha taarifa kidogo. Samahani dadangu. Naweza nikaongea eh?
Ongea, ongea, ndio maana
Ongea. Nakusikiliza, karibu.
Asante. Baada ya CNN kutangaza ile video, sasa hivi kuna taarifa imetoka eti huyu Gerson Mwesigwa, huyu mpumbafu mmoja huyu, eti anasema taarifa kwa umma, serikali imefuatilia makala inayochapishwa muda mfupi uliopita na chombo cha habari cha CNN kuhusu matukio ya tarehe 29 Oktoba 2025 na siku zilizofuata. Tunachambua na kuhakiki maudhui yaliyomo katika makala hiyo na tamko la serikali itakuja baada ya kukamilika kwa uhakika huo. Yaani huyu mpumbafu anaona baada ya kutokea haya bado anachambua nini sasa? Eh?
Au wanajikanyaga kanyaga sasa hivi, wameshajua aibu imeshawafika kaka. Sasa hivi yani hawana ujanja.
Yaani ni kwamba au wameshikwa pabaya, au wameshikwa pabaya.
Ile nikwambie ndugu zangu, naendelea kuambia, naendelea kuwakumbusha. Naendelea kuwakumbusha, Samia yupo katika kujinasua. Yaani tutasikia mengi, tutaona mengi, watapinga hiki, watapinga hiki, lakini kama wewe umeona ile video na kama hujaona sema siwezi kuituma, lakini ile video ipo Instagram inatapakaa. Kama umeiona huwezi kusema kama pale kuna vitu vya kufuatilia, vitu vya kuchunguza.
Hata ukienda YouTube ukatype pale CNN.
Kwa hiyo hapo ni Samia. Hebu nani zima mic tuongee mmoja mmoja. Samia anatafuta namna ya kujinasua, atatumia hiki, atatumia kile, na yule Mulilo aliyesema kwamba zile ni video za II, sijui IA, sijui IOF, leo hii aje aone zile video kweli kweli CNN wa posti video ambao hawana uhakika nazo. Kwa hiyo Samia anatafuta namna yoyote ya kujinasua, lakini hawezi. Nawaambia hawezi, tumeshamkamata. Kwa hiyo msisikilize tu Msigwa akasema nini, atakuja sijui nani atasema nini, atakuja sijui nani atasema nini, lakini ukweli utabaki kusimama kama ukweli. Samia ameua watu na alipowafukia kumeonekana, na watu walivyouawa wameonekana, na wengine walikuwa wanajitetea, polisi wa Kitanzania wanaongea Kiswahili wanawavunja watu mguu. Au CNN wamejuaje? Na matukio yametokea Tanzania. Yule mama aliyopigwa sisi tukaambiwa ana mimba, na ni kweli imesemekana na mimba.
Yeah.
Kwa hiyo hayo maneno tuachane nayo, tusiwasikilize hao, wameshapoteza sifa ya kusikilizwa na Watanzania. Hatutaki kusikiliza polisi, hatutaki kusikiliza sijui jeshi, hatutaki kusikiliza sijui, tulishawapa muda na wakashindwa kutuambia vitu vya ukweli. Kwa hiyo sasa hivi tutawaamini kwa kipi? Na hivyo vyombo vya habari vya Tanzania wanavyosisitiza tuvitizame, tuviangalie. Vimeshapoteza nani uaminifu kwetu. Hatuna chombo cha habari cha Tanzania kitasoma kitu tukiamini kwa sasa. Hakuna. Kwa hiyo jamani, yani achaneni na hayo mambo, si Msigwa akasema kanya akakojoa, hao wote wametumwa na Samia ili kumponya.
Kwa hiyo ndugu zangu, sikiliza dada yangu nikwambie, mimi nilikuwa natoa taarifa ya kwa sababu mimi niko kwenye taarifa za Gen Z zote. Unaweza ukanifuatilia pia kupitia Instagram yangu au kwenye TikTok yangu hii. Ndio maana nimeleta taarifa, lakini hii taarifa ni kwamba yani hawa watu wanajileta, wanajifanya kama wanajua kila kitu, wakati sisi tunawachunguza kwenye satellite na satellite information tunaziona. Kwa hiyo hata wafanye nini, ukweli lazima unaonekana na umeshajulikana tayari. Kwa hiyo ndio hivyo tu, mi naomba kuwasilisha niweze kushuka.
Hatari sana, hatari sana. Tunaenda vizuri jamani, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Mm.
Naomba nipe nafasi moja hapa, nataka nishuke. Naomba nipe nafasi moja.
Sasa ngoja, alafu kwanza sio ushuke, nitakupa nafasi na usishuke. Nataka umalize, alafu aongee Patrice, na usijaribu kushuka. Mimi natoka kidogo, usijaribu kushuka. Leo nataka tukeshe mpaka kesho asubuhi hapa, mpaka kieleweke. Maliza alafu apokee Patrice, alafu tuendelee.
Kwa nini nisishuke jamani? Na mimi ni mama na majukumu. Mpaka nishasahau kitu nataka kusema. Ngoja kwanza nisome tena kantarudi.
Mwingine aendelee, Sharubaro endelea. Ngoja kuna kitu nasoma alafu nitarudi.
Hapana, Patrice, acha Patrice aendelee, maana Patrice amekuwa muda mrefu sana ameomba kuongea lakini hakupata nafasi. Patrice.
Yes, mi kwanza naomba niweke clear, tusitumie hisia sana kwenye haya maandamano kuliko kutumia hekima na akili. Sawa? Kuna ishu kama mbili zimezungumzwa hapo. Moja amezungumza babu yenu, moja amezungumza mama mtu. Sisi tumeshasema tunatoka tunaenda kuitetea taifa letu, lakini tunafanya maandamano ya amani, hatufanyi vurugu yoyote. Kwa maana hiyo hatutaruhusiwa kubeba silaha ya aina yoyote, kwa sababu kitendo cha kubeba wewe kisu au ukabeba rungu tayari umeshaonyesha wewe unataka kwenda kupambana na mtu kwa ajili ya jambo fulani. Sisi tumeshakubaliana kwamba tutatoka maandamano ya amani na tutakuwa na mashirika ya haki za binadamu ambayo yanaangalia usalama wetu. Kwa hiyo watu wasije wakahadaika wakabeba silaha wakatoka nazo, au watu wakatoka wakaenda huko magerezani kwenda sijui kuandamana kwa ajili ya kuwatoa watu. Kumbuka gerezani kuna watu wamefungwa kwa kesi za mauaji na makesi makubwa makubwa. Unapoenda pale unaweza ukapigwa risasi na hata, yani hakutakuwa na cha kujitetea kwa sababu wewe umeenda, haijulikani umeenda kumfuata nani. Gerezani kuna kila aina ya watu. Kwa hiyo ile sio sehemu ya kwenda. Jambo lingine nimemsikia mama mtu anaongea, nafikiri itakuwa ameongea kwa jazba kwamba mtu ukimkutana na mtu amevaa kanzu siku ya maandamano tumpige. Jamani, hilo jambo yani asije akafanya mtu jambo hilo kabisa, kwa sababu ndo atakuwa ameanzisha vita officially. Naelewa eh? Hilo ni jambo yani halitakiwi kufanywa kabisa. Wewe mtu ukimuona amevaa vyovyote vile, achana naye. Sawa. Either useme labda tunamsachi mtu kwa sababu tunamhofia inawezekana ni polisi, lakini sio kusema kwamba mtu akivaa kanzu eti mumpige. Mtakuwa mmeanzisha vita ambayo haijulikani itaisha lini. Yaani hapo officially ndio utakuwa umezikorofisha dini, kwa sababu kuna watu watakuwa wanachukua hayo matukio wanatuma. Ukishatuma tukio ambalo unamshambulia mtu hajakushambulia. Yaani wewe kumbuka unatoka kwenye maandamano ya amani, maana yake wewe utaruhusiwa kudefense. Wewe utaruhusiwa kujizuia mtu atakapokushambulia, kwamba mtu amekuja anataka kukuattack, wewe unajizuia, unapambana naye ukiwa unajilinda kwamba yeye ndo alianza kukushambulia. Lakini kitendo cha kutoka wewe unamshambulia mtu, yani automatically wewe maana yake inaonekana ndio mkorofi, maana yake tunaenda tena kufanya vurugu. Kwa hiyo hilo jambo jamani lisifanyike kabisa. Mtu avae kijola, avae nini, avae kanzu, sijui avae baibui, achana naye. Unaelewa? Utakuja umeanzisha vita ambayo wewe mwenyewe huwezi kuimaliza. Lakini mimi nilipanda kwa jambo moja la muhimu sana kuwakumbusha. Jana Habila alipanda pale, brother, akawa anaelezea baadhi ya mambo na pia akawa anasisitiza sana, anakumbusha namna yeye alivyoandika affidavit yake ambayo ina peji 168 na ushahidi ambayo ameuainisha. Mimi nimejaribu kuchatishati naye, lakini nataka niwakumbushe ndugu zangu kwamba ushahidi ni jambo la msingi sana kwenye hii kesi ya ICC. Sawa eh? Kumbukeni Habil ni ndugu yetu na anatupambania mno. Amejitahidi sana kutafuta evidence, kutafuta ushahidi wa forensic, kutafuta ushahidi sijui wa hizo radio calls, kutafuta ushahidi wa picha, kutafuta ushahidi wa kila aina kuuwasilisha kule. Lakini mkumbuke yeye hakuwepo on field. Bado kuna watu wanahitajika kama mashahidi, watu waliopigwa risasi wanahitajika, watu wenye majeraha ya risasi wanahitajika, waliopigwa miguu wakavunjwa na marungu wanahitajika, waliopigwa risasi sijui za midomo. Kuna watu nimeona, kuna mtu amepigwa risasi ya mdomo, kuna watu wamepigwa risasi za bega bado wako hai, kuna watu wamepigwa risasi za miguu. Wale ni mashahidi ambao wanawakilisha ushahidi mmoja mkubwa sana, kwa sababu wale wanawakilisha direct evidence inaitwa. Sawa. Sasa kwenye law of evidence, ushahidi wa mtu ambaye alikuwepo sehemu husika akapigwa risasi, ila mwingine akaona namba ya polisi kwamba namba fulani fulani, polisi yule aliyenipiga risasi alikuwa na namba fulani fulani, au gari iliyokuja ikatushambulia ni namba fulani fulani, wale watu ni wa muhimu mno. Kwa hiyo kama unajijua wewe ulikuwepo kwenye maandamano ukapigwa risasi idha ya mguu, ya paja, ya tako, sijui ya wapi, ya bega, wewe unahitajika kwenye kutoa ushahidi. Mtafute Habil, tuma direct message moja kwa moja kwake kwamba mimi nilikuwepo nikapata majeraha fulani kwenye maandamano, kwa hiyo naweza kutoa ushahidi.
Kwani si uzime maiki wewe mwenye president wa Uganda, zima maiki kwanza.
Sawa. Unaona? Kwa hiyo huo ushahidi ni wa msingi sana na ni wa muhimu. Unatakiwa tujitoe na sisi twende tukatoe huo ushahidi. Bila hivyo ushahidi, kwa sababu wale wa ICC wanavyofanya kazi, kuna yule mtu anaitwa prosecutor pale ambaye yule ndio mwendesha mashtaka. Prosecutor yeye anapokea ushahidi, lakini ana discretion ya kuendelea au kumove as fast as he can kama ataona ule ushahidi una uzito. Sasa atakapopelekewa ushahidi wa mtu mmoja tu ambaye hata kuwepo Tanzania hakuwepo, anaweza asione kama ushahidi una uzito sana. Kwa hiyo sisi pia tunahitajika kumsupport ndugu yetu ambaye ameanzisha, ameinitiate hili jambo. Tujitoe. Kama mtu alikuwepo kwenye maandamano akapata madhara yoyote, au aliona namna polisi wanavyoua, au aliokota ganda la risasi ambazo zimetumika, kwa sababu tukumbuke risasi ambazo zimetumika sio kwa ajili ya watu wa kawaida. Yaani imetumika risasi nyingine za kuulia wanyama, risasi nyingine za vitani, yani sio risasi za kudili na mtu ambaye unataka kumtuliza. Unaelewa eh? Kwa hiyo watu waliookota maganda ya risasi, watu walioshuhudia polisi wanavyoua, watu ambao wamechukua video moja kwa moja kwa simu zao, wameshuhudia matukio hivi live, wale watu wanahitajika kutoa ushahidi, unaona? Kwa sababu bila hivyo, pamoja na kwamba tutaandamana, tutaichukua nchi yetu kwa namna ambayo tumeiarrange, bado yule mtu ambaye ametuulia ndugu zetu kwa sheria za nchi yetu hatuwezi tukamfanya chochote, lakini anaweza kufungwa na ICC au anaweza akanyongwa kwa hukumu ya ICC. Sasa bila sisi kufanya hivyo, manake vifo vya ndugu zetu waliotangulia itakuwa vimeenda bure.
Wali, lakini wali ndio
Kwa hiyo tunahitajika watu ambao wana ushahidi.
Maiki, alhamdulillah, zima maiki.
Yes. Kwa hiyo tunahitajika wale watu ambao wana ushahidi wa moja kwa moja kwamba walikuwepo wakaona jinsi askari wanavyoua, wengine walikuwepo wakaona risasi zilizotumika wakaokota maganda, wengine walikuwepo wakapigwa risasi za miguu, wakapigwa risasi za mabega, wengine walikuwepo wakabeba maiti ambazo zilikuwepo na wana video kabisa ya maeneo matukio yaliyotendeka. Watu wanahitajika wengi kadri inavyowezekana, na yani watu wasiwe na uoga kwamba information zao zitasambaa. Jamani, kwenye sheria kuna kitu kinaitwa kumlinda shahidi. Kama watu wamefuatilia kesi ya Lissu, kuna watu ambao wametoa ushahidi hawajulikani mahakamani, hawajulikani makazi yao wala majina. Kwa hiyo kama unahofia usalama wako, wale jamaa wanajua namna ya kuprotect identity yako. Unaona eh? Information zako zitajazwa pale, lakini wao mahakamani wanajua namna gani ya kumlinda shahidi. Kwa hiyo mashahidi wanahitajika kadri inavyowezekana. Mdie Habil umwambie kwamba wewe ulikuwepo, ulishuhudia, au umeumia, au umefanyaje, au una ganda la risasi, au wengine wamepora mpaka mabunduki hayo mabunduki yaliyotumika mengine hayahusiki, hayatakiwi kutumika huku. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tujitoe na sisi tukatoe huo ushahidi, kwa sababu bila hivyo ushahidi utakuwa mdogo, na ili kuexpedite hili jambo tunatakiwa tuwe na mashahidi ambao wamepata madhara ya moja kwa moja. Kwa mfano, mtu amepigwa risasi ya mbavu ambaye bado anaishi, sawa, anapigwa picha, picha zake sio lazima apigwe uso, ila kuna picha ambazo zinaweza zikapigwa na yeye aka kwenye affidavit yake ile akaziambatanisha kwenye affidavit ile hati ya kiapo kuonyesha kwamba yeye ni shahidi ambaye kwanza majeraha yake anatakiwa afanyiwe uchunguzi wa haraka, kwa sababu akiendelea kudelay yale majeraha kuna namna fulani vitu vitapotea. Unaona? Kwa hiyo kuna watu ambao pia bado wanatafutwa. Kuna wengine wamejificha misituni, wamepata majeraha. Sasa watu kama wale ambao bado wanawindwa wana uwezo wa kutoa ushahidi wa haraka, unaelewa? Wale UN wataona kuna nani, wale ICC wataona kuna ulazima wa kufanya haraka kwenye hili jambo, kwenye kuisikiliza hili kesi. Kwa hiyo wata expedite mambo ili kusikiliza ushahidi na kesi iendelee. Unaona? Kwa hiyo nilikuja jamani kuhimiza sana hilo swala zima la kutoa ushahidi ICC. Watu wajitoe, tutoe ushahidi ICC. Habila amesema kabisa pale kuhusu swala la affidavit na maelekezo mengine ya kisheria. Yeye ana law firm, ana timu ya wanasheria ambao watakupa maelekezo yote wewe namna gani ya kuarrange affidavit yako. Utaandika fakti zako pale zote ambazo umezishuhudia siku husika ya maandamano, ilifanyikaje, watu waliuliwa vipi, askari gani waliua, walikuja kwa namna gani, muda gani walianza kuua. Kwa hiyo kuna namna ambayo watakuongoza wewe utoe huo ushahidi wako na utauwasilisha, na huo ushahidi utatumika na utakuwa na uzito kwenye kufanya maamuzi ya hii kesi. Ili kesi iwe iende kwa haraka, kunatakiwa kuwa na mashahidi wengi ambao ni eyewitness, wale ambao wameshuhudia moja kwa moja, au wengine ambao wameathiriwa moja kwa moja, au wengine ambao wameokota yale maganda ya risasi, au wana ushahidi wowote ambao ni wa kushikika. Unaelewa eh? Kwa hiyo ndio hicho nimekuja kuhimiza jamani, watu wajitoe kwenye hilo swala, wajitoe, wajitoe, watoe ushahidi.
Taarifa, taarifa,
Asante, nimekumbuka nilichokuwa nataka kusema. Nimekumbuka.
taarifa.
Okay, leta taarifa.
Nilikuwa samahani, nilikuwa nasemaje, hii habari ulioitoa kaka, uelewa wangu mdogo, sio kwamba italeta madhara kwa watu ambao bado wako hospitali,
Ngoja ndio nilikuwa nataka nimfungue hapo, nilikuwa nataka nimwambie mimi kwa, hebu sikiliza kwanza, ngoja.
kwa sababu hiyo taarifa yani bora
Yaani hiyo taarifa kwa, unajua sisi wa Tanzania kwanza tusikatae, wengi wetu hatujasoma, tumesoma hivyo hivyo bla bla, tunajua tu yes no, mzungu kala makorosho. Watu wapo na maganda ya risasi, watu wapo wametobolewa risasi lakini hawajakwenda mpaka hospitali mpaka leo, wanajitibia tu wenyewe. Lakini namna gani mtu atatoka kwenda kujielezea kwa mbele ya mtu au kutoa ushahidi sehemu yoyote ikiwa hajui usalama wake upoje? Na ukumbuke si wote wako humu TikTok, sio wote wako humu TikTok. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa kipindi hichi umwambie mtu ambaye aliyejeruhiwa eti unatakiwa sehemu ukatoe ushahidi, kati anasikia wenziwe ambao wamevunjwa miguu wanatafutwa majumbani wanakwenda kumaliziwa. Au hamjasikia hii story? Watu wanatafutwa, wale ambao walipata matatizo wanatafutwa wanakwenda kumaliziwa. Juzi niliona Muna Love aliposti, kuna mama yule ambaye mama alikuwa anatambaa, mtoto wake mmoja amepigwa risasi amekufa, wakati huyu mwingine anakwenda kumfunika ndugu yake na yeye akapigwa, lakini bahati mbaya yeye hakufa. Sasa baada ya yule mama kupewa misaada, serikali wakapeleleza alipo, wakakwenda wanataka kumtafuta na yule wammalizie, akakimbia. Kwa hiyo tuelewane, hali sio nzuri Tanzania. Hali ya kwenda mtu eti atoke aje aseme kwamba mimi na nini hapa niliokota.
Mama mtu, mama mtu, mama mtu, ngoja nikueleweshe kwanza.
Naam.
Kuna na nafikiri hamjaelewa kwamba sheria ya ushahidi ikoje. Ushahidi ambao mnautoa, hiyo hati ya kiapo haisainiwi hapa, sawa? Ni mawakili ambao wanatoka nje, hawako hapa, ni mawakili ambao walioko Marekani. Wewe unawasiliana moja kwa moja na Habil, anakuunganisha na mtu ambaye atakuongoza wewe kwenye kuandika affidavit yako, alafu utapewa utaratibu ya namna gani utatoa ushahidi. Huo ushahidi hauutoi ukiwa Tanzania. Mahakama ya ICC inakaa au inasikiliza kesi zake ikiwa Uholanzi, unaelewa?
mimi na
Kwa hiyo ushahidi wowote utakaotoa wewe hauhusiani kabisa na serikali, unaelewa?
kaka na nilikuwa naomba nimalizie kuzungumza kwamba mimi hata huyo dada aliyenijibu hapo hajanielewa namaanisha nini.
Yaani ushahidi utakaotoa, yes.
Ninachokimaanisha kwamba hii taarifa ya kwamba waliovunjwa miguu waliofanya nini wanahitajika kuwa mashahidi italeta hasara kwa wale ambao bado wako hospitali. Mimi nahisi hii taarifa hata kama ni kuizungumza tusingeizungumza hivi public kwa sababu kuna watu wengi wanatusikiliza. Hiyo ndio ilikuwa pointi yangu. Mshahidi yoyote anakuwa na nini? Anakuwa na ulinzi. Sasa ninachokizungumzia mimi hapa na nilichokuwa nakimaanisha kwamba hii taarifa tukiizungumzia hapa, watakachokifanya hawa watawafuata wale ambao bado wako hospitali, wataenda kufanyaje kama tu, hali halisi jinsi ilivyo. Mimi ndio nilikuwa namaanisha hivyo. Kwa hiyo kama tuna taarifa kama hizi ni vizuri tukapeana sisi kwa sisi, hata kwa DM, kwa nini kwa nini, lakini tusiziongelee hapa public. Hicho ndicho nilikuwa namaanisha. Asante.
Okay, taarifa kidogo. Taarifa.
Halo, samani jamani, naomba niongee kidogo na samani jamani, samani kwa ingilia. King Boy, naomba niongee kidogo please.
Nitasahau na mimi.
King Boy. Naomba niongee kidogo. Sasa mi naambia sasa, we kaka ule sema tu wajitokeze.
Jamani,
Kumbuka kwamba Abira alisema ili kutoa ushahidi unabidi wa nje ya nchi. Sasa hivi hata kusafiri ni shida, mabasi yanakaguliwa, afu akuone na umeumia kweli, utatokaje jamani?
iko hivi.
Tuambizane ukweli.
Ngoja, hebu ngoja tusikilizane, ngoja.
Hauwezi hata kutoka nje ya nchi, huwezi kutoa ushahidi ukiwa Tanzania, lazima uende nchi nyingine eh?
Ngoja, tusikilize. Sikiliza, tusikilizane basi.
Eh?
Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Unajua sahii hatuhitaji kulalamika.
Mm,
Tunaangalia kwamba tunafanya nini ili tuweze kufaulu.
mm, mm,
Sasa iko hivi.
Kushauriana, tunahitaji kushauriana,
Sasa iko hivi. Sasa iko hivi.
mm,
Sasa iko hivi. Unajua kuliko tupambane kujikaza kuonekana kama sisi tunapinga ni mbaya.
tushauriane.
Inafaa tufanye hivi. Kama unajua una evidence, ushahidi wa kutosha, sawa?
mm.
Sasa tuna lazima tutafute ni njia gani rafiki na nzuri ambayo Tunaweza tukawasilisha ushahidi huo ili tuweze kutimiza azma yetu. Sasa njia pekee ambayo tunaweza tukapata ambayo inaweza kuwa rafiki, aliyetoa hayo maoni pale amesema tuwasiliana na Abil, mwambie nina ushahidi iko hivi hivi na kuna changamoto za kusafiri, hauwezi kwenda, hatuwezi kutoka. Je, tutatumia njia gani ili tuweze kuwasilisha ushahidi wetu? Sijui sasa kama unanielewa.
Yani at least King Boy
Nimekuelewa.
Unaeleweka, unaeleweka.
umenielewa. Yani at least wewe King Boy
Nimekuelewa.
Tutatumia njia gani?
umenielewa.
Tutatumia njia gani tuweze kuwasilisha ushahidi wetu? Haya, watasema tutatumia njia hii na hii na hii na hii. Tujue kwamba hata tukiwasilisha ushahidi wetu online inakubalika kwa sababu kuna siku hizi kuna program maalum ambazo zinaweza zikaangalia kwamba ushahidi huu uliowasilishwa ni ushahidi wenyewe kutoka kwa muhusika, ni ushahidi ambao haujatoka kwa muhusika. Kwa hiyo hiyo hakuna shida, wala hata hatuhitaji kupanic. Hicho ni kitu simple sana. Kama una ushahidi wa kutosha, mtumie message ya Bill, wasiliana naye, atakwambia namna ya kuwasilisha ushahidi wako. Sio lazima usafiri uende Marekani, unaweza ukawasilisha ushahidi hata ukiwa mbali. Asante.
Yeah, samani kaka, samani kaka. Unajua mimi namsikiza sana Abili, namsikiza sana Abili. Alisema ni vizuri ukatoka nje ya nchi kupata ulinzi kwa watu wote wenye ushahidi. Kama unafikiri wengine hapo watakubaliana na mimi. Namsikiliza vizuri na naandika notice kwamba ni vizuri utoke ufanye mpango wa kutoka nje uende Kenya. Ukifika Kenya, nchi karibu, ndio wakutafutie sehemu nyingine ya kwenda kwa ajili ya ulinzi zaidi. Sasa unavyosema hivyo kaka, watu wote wanasikiliza hapa. Kuna upande wa pili wanasikiliza pia.
Rosa.
Naomba nimalize, naenda kazini. Upande wa pili wanasikiliza pia. Sasa kama dada mmoja alivyosema, alisema kwamba kuna watu walikuwa wanaumia, watafuatiliwa, watamaliziwa. Kwa hiyo jamani, mimi naona sasa hivi tungefanya kitu cha muhimu kwanza, tu focus na kwanza na maandamano, alafu wote tuta ndio kaka, ndio kaka, ndio kaka.
Rosa, Rosa, we Rosa, Rosa, Rosa. Acheni kupaniki jamani, acheni kupaniki. Sikiliza taarifa vizuri. Habil jana amesema kama kuna mtu anataka kutoa ushahidi amtafute yeye direct, atampa usaidizi wa kuandika affidavit, ambayo hiyo affidavit itapewa maelekezo na mawakili ambao wako Marekani. Hivi mnanielewa jamani? Na ushahidi ambao utautoa wewe, yeye ndo atakudirect kwamba utafanyaje. Wewe utamwambia kwamba iko moja mbili tatu, utaandika affidavit alafu utamwambia mimi labda niko Tanzania sehemu fulani, kwa ushahidi wa namna hii siwezi kufanya. Wao watakudirect namna ya wewe kama unahitajika kutoka au kuna namna ya wewe kufikisha ushahidi wako kwenye njia ambayo iko salama. Msipaniki wala usiseme hii taarifa haitakiwi kutolewa public.
Oh,
Taarifa ni ya public kwa sababu watu ambao wameumia wanatakiwa wajue. Kwa hiyo ni unaenda moja kwa moja kwake yeye, una direct message yako kwake, sio kwa mtu mwingine. Yaani usitumie mtu kumfikia, mfikie yeye moja kwa moja, yeye ndo atajua namna ya kuarrange ushahidi wako unafika fikaje. Sijui tumeelewana hapo?
okay, sawa.
Sio kwamba eti aliyeko Muhimbili sijui atafanyaje, sijui aliyeko wapi. Ah, watu wasipaniki hivyo. Na kama yani swala la ushahidi watu wanaliogopa kiasi hicho, maana yake sasa ushahidi hautatoka. Sijui tunaelewana? Yaani ushahidi hautatoka kwa sababu ushahidi mwingine unahitajika kipindi ambacho mtu bado yani maumivu yake ni mabichi, bado ana vidonda vya risasi vinavyoonekana, bado amepigwa, amevunjwa miguu inaonekana kabisa.
We, Lumumba, Lumumba na Rose.
Kwa hiyo ni ushahidi ambao unatakiwa uchukuliwe mwanzoni kabisa ikiwa tukio limefanyika. Kwa hiyo msipaniki kwenye taarifa.
Haya, sawa sawa kaka, ngoja mimi niende kazini. Asanteni jamani, baadaye, bye.
Yes.
Ah, ngoja nikujibu, ngoja nikujibu we Rosa.
Kwa hiyo kama ni mtu ana ushahidi amtafute yeye moja kwa moja, sio upitie kwa mtu mwingine.
Rosa eh.
Yaani hamna kupitia kwa nani si kwa nani,
Makabati, Makabati, zima maiki,
Yes, yes, yes.
mtafute yeye kama yeye.
Makabati, Makabati, zima maiki.
Rosa kabla hajaondoka.
Unaelewa?
Angalia mashahidi wa Kenya, wale mashahidi wa Kenya, ile kesi ikapotea, walikimbilia Uganda.
Kwa hiyo
Wale wakina Ruto wakatoa pesa wakatumanisha watu wakaenda wakawaua kule kule Uganda. Unaona?
Sasa si, no Kenya afu unatoka nchi nyingine tena unaenda labda Ulaya, unaenda wapi?
Sasa wale waliishilia Uganda walikuwa hawana uwezo.
Yeah. Hapana Uganda, hapana, wewe Uganda, unaenda Uganda tena?
Sasa wakatumanishiwa pesa na watu wale ma hit squad wale, wakawamalizia kule kule Uganda.
Jamani, taarifa kidogo, taarifa kidogo.
Haya jamani, Mimi kweli naenda kazini. Kweli
Kazi njema, kazi njema. Taarifa kidogo, naomba sikizeni kwambieni. Sikizeni kwambieni jamani, sisi wote ni Watanzania, tunazijua hali zetu, tunajua maisha yetu. Ni maisha yetu magumu ya mlo mmoja tu ambao utakula ndizi na chumvi na ujui kesho utakula nini. Leo unapomwambia mtu kwamba eti atoke, hakuna mtu anaweza kutoka sasa hivi. Watu wanaoza. Hivi nyinyi ampiti Instagram kila saa? Huku TikTok watu hawawezi kutuma kwa sababu kwa mipaka ya nchi kila mtu aliyokuwepo. Lakini ingia Instagram uone watu wameoza, wako ndani wameoza. Hawawezi kutoka hata nje kwenda hospitali. Kwa sababu gani? Wanatafutwa wauawe. Watu wanamaliziwa na Samia. Yaani wewe ukionekana una kidonda hivi ni usalama wako mdogo. Wengine mimi niseme, tupo na watu tunawachangia wanatibiwa ndani na madaktari wanakwenda ndani kuwatibia, sio hospitali. Sasa huyu mtu utamuelewesha vipi eti wewe unatakiwa ukaende ukatoe ushahidi ikiwa sasa hivi yeye mwenyewe amani hana. Anatibiwa yupo ndani. Subiri nimalize, subiri nimalize.
Kwa hiyo sekunde moja tu, ndio maana nimeomba King Boy anipandishe sekunde moja. Jamani, hizi live tunaongelea maandamano kuhamasisheni, hamasisheni maandamano. Haya mambo mengine achaneni nayo, sio kwamba hatuyaoni, tunayaona. Hamasisheni maandamano bana. Acheni hizi habari zingine. Hizi habari zingine, kila hizi habari zingine, kila taisha. Tunajua ni nini tutafanya hichi kitu kitaisha. Hata tukilalamika, hata tukiongelea kila muda, kila dakika, hakuna kitu utaweza kufanya mtu yoyote yule. Muhimu hamasisheni maandamano, muhimu tunataka namba barabarani. Full stop.
Yes, hapo muongea cha maana sana. Tuacheni hizo stories za, kwa sababu sio wenyewe tunaziona kwenye mainsta, ma Twitter, mawapi. Tuhamasisheni maandamano Yawe vipi, tunafanya vipi, tunaanza vipi?
Kwanza maandamano. Unajua yule akitolewa na raia. Angalia, huyu Samia akitolewa na wananchi ndio raha zaidi kuliko kupelekwa kotini. Unaona? Ile ndio itakuwa funzo kwa yule atakayekuja.
Ni kweli kabisa.
Unaona? Yule rais yote atakayekuja hatochezea, unaona? Hatochezea kabisa nini ile nafasi.
Ndio maana mimi
Nilisema
sisi mgomvi wetu ni Samia, mgomvi wetu sisi ni Samia. Yaani akishatoka yeye kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu kitafunguka. Yaani tusipate tia tabu kupepesa macho sijui nani. Yaani sisi mgomvi wetu ni Samia na serikali yake. Akitoka yeye kila kitu kitakuwa sawa.
Twaje mama mtu, watu wakitoka wingi, huyu Samia wanamtoa kama vile huyu nini alivyotolewa hivi juzi na wanafunzi tuangalia, unaona huyu ametolewa na wanafunzi wa chuo kikuu huyu, unaona huyu mwanamke huyu ambaye amehukumiwa kunyongwa, unaona. Sasa huyu Samia watu wakitoka wingi na kwamba wanamtoa siku hiyo hiyo, achukui round ile ya safari hii iliyo nini iliyo kitu kilioharibu watu walikuwa kimakundi makundi, lakini hii watu wakiwa kwa pamoja, ile barabara uoni zile watu vile walivyo wingi, yani barabara zima lile, unaona kama mtaa mzima vile barabara zima limejaa watu. Wewe mwenyewe ukiona tu watu wanavyokuja, wewe mwenyewe unaingia mitini mwenyewe, unaona, unasema hapa, unaona hawa jamaa wanakuja kunichuna ngozi hawa. Unajua ile wingi wa watu bwana inatishia, mkiwa wingi, unaona ni tishio kubwa. Na yule raha yake nakwambia atolewe na wananchi, yule asipelekwe Ohegi wala nini, wananchi wamchukua wamfanye wanavyotaka wao, unaona, wampigishe ngoma kisawasawa, yule achezeshwe ngoma yule paka, unaona, ajue siku yani yule afe mikononi mwa watu, unaona, Samia sana afe mikononi mwa watu.
Ni kweli kaka unachosema iko na ndo kitu ambacho kinachotakiwa. Na unajua sisi mwanzo ile tarehe kuanzia tarehe 29 unajua watu walikuwa wanapita sana pembeni pembeni, watu tunaambizana jamani, njoeni katikati za mabarabara, tujaeni wote tutembee kwa mstari mmoja. Hawezi mtu kupiga bastola zote au risasi zote akatumia kwa watu ambao walokaa barabarani zaidi ya 1000 na kuendelea, lakini kila mtu akisikia papa Wana nini? Sasa watu tunachukulia mifano, angalieni Nepal, angalieni Wakenya walivyokuwa wamekaa mstari, angalieni nani. Mwisho wa siku tunaanza kujilaumu sisi, tusiangalie wengine, tujiangalie sisi. Matokeo yake tunakuwa kama tunapotezeana yani. Na ndio maana kuna wengine wanakuwa wana sita, wengine wanakuwa wako hivi, lakini tukiweka kitu kimoja cha kukaa barabarani, mstari mmoja ni mstari mmoja, ni wote tuko tumejaa barabarani. Nyimbo yetu ni moja, tuna mabango yetu. Kwa hiyo kinachoelekezea sehemu ya kwenda kuanzia tushaijua ni hiyo. Kwa hiyo hata kama kuna askari wamekaa njiani wanataka kutuzuia, kwa watu ambao wakiangalia ule msururu, wale watu ambao tuseme wametoka hapa ni kilomita 1, watu wamejaa kilomita 1, ni kilomita 1 ni ndefu sana, wakajaa ndani ya barabara hivyo. Kwa hiyo unakuta hata askari mwenyewe kwanza hataweza kuweza kushuti, anaweza kusema kwamba ni shuti, nitaua watu 100 au watu 1000 waliobaki, inakuwaje? Kwa hiyo na sisi tunaposikia risasi za tunaposikia mabomu, tunaposikia nini, tusiweze kurudi nyuma wala kukimbia wapi. Tutakimbia kidogo, lakini tunarudi pale pale. Tunakimbia huko lakini tunarudi pale. Lakini sasa ile ikome ni watu kwamba wanakimbia ovyo, huyu kakimbia hivi, huyu kaenda hivi, huyu kaenda hivi, mtu kurudi tena arudi mpaka tena kwanza ndani ya masaa mawili lisali moja, wale askari washaua, washafanya nini, wanaondoka, watu ndo wanakuja tena barabarani. Jamani, tusifanye hivyo. Tuhamasishane kwa uzuri, kwa wema, tusiwe na watu wenye kupanic wala kusiwe watu wenye kufanya nini. Sisi yetu ni moja. Watu wanafanya wanaongea mengi, na sisi tutavaa makanzu, na sisi tutakata vichwa, na sisi tutafanya nini? Sisi tutajua ni hapo tutapokaa barabarani. Kama kuna mtu mwenye nia hiyo, tutajua. Kama kuna mtu atakuwa na nia hiyo, tutamfahamu tu. Sisi wenyewe tunajuana, hata sisi wenyewe tulivyoanza kuingia barabarani tulianza kujuana, bwana vipi mwenzangu, mwenzangu, haya tunaenda, mwenzangu, mwenzangu, tunaenda. Tulijuana huko huko barabarani, tulikuwa na marafiki, tulikuwa na watu, tupata ndugu huko huko. Yaani mtu sio ndugu yako lakini uko naye mwanzo mwisho. Umeona? Kwa hiyo vitu vingine tuangalie, tutumene akili. Haya mambo mengine tuachieni wakina Abili, tuachieni wakina Nuru, labda tuachieni wakina Mange, tupate mwongozo wao. Sisi huku tusiweze kuongelea tena mambo mtu kakafa, sijui hiki kimetokea nini, wakati sisi tunaongea vitu vishapostiwa, sisi tunaongea vitu vishatokea, au vitu vishapita. Kwa hiyo sisi ni utekelezaji ndo tunatakiwa tuufanye, hakuna lingine. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi nyinyi mnaona watu wanavyofanyia, tukianza kutishana hapa, wao vijana wanakamatwa, sijui mtu anakamatwa, sijui hivi na hivi, ndio washaamua. Tuachane nao, watu wakamate.
King Boy, King Boy, King Boy, unamuona huyu chizi hapa chini? Hebu piga pini, piga pini huyu.
Hao ndio washenzi hao. Umeona? Kwa hiyo sisi tusikatishwe tamaa na taarifa za habari za serikali, tusikatishwe tamaa na watu ambao wanaongea ongea hivyo, kwa sababu unakuta huyo mtu yeye alicholipwa kalipwa labda 200,000, kalipwa 50,000, kalipwa shilingi ngapi, kwa sababu ya kuja kutoa maneno, kwa sababu ya kuja kwa mwenzako. Akishaongea hivyo, ana screenshot anapeleka, haya nishapeleka ujumbe, ana screenshot, anachukua video hapa, wanarekodi, wanafanya hivi, wanajaribu kufanya hivi. Kwa hiyo kila kitu tusiweze kupelekwa na maneno au na vitu ambavyo kwamba tumeona kitu fulani hichi, tukiingia uoga au tuingize uoga. Hapana, tusiwe waoga tena. Kama uoga tuliutoa tarehe 29 ndani ya masaa mawili, tutashindwa vipi hapa tarehe 9 na kuendelea? Umeona, watu tushaona ndugu zetu wanakufa mbele hapo, rafiki zetu, majamaa wana nini. Kwa hiyo ule uoga watu wengine hatuna kabisa, hatutokuwa nao hata iwe vipi. Tutaandamana na tutahamasishana kuandamana, tutatoka barabarani kwa pamoja. Yangu ni hayo tu.
Jamani, mi naomba niseme kwamba muda na wakati tulionao ni muda special kwa ajili ya kujadili habari ya maandamano, sio muda wa kujadili nini ambacho amesimama Samia kusema au amesimama nani kuzungumza, kwa sababu hawa watu vita yao kubwa sasa hivi Vita yao kubwa ni wao kutotaka kututoa katika focus. Sisi tunatakiwa tubaki njia kuu, tusianze kuleta mada zingine, kwa sababu bunge letu hapa tulilonalo sasa hivi tuna bunge special kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya nini ili kuweza kufika tarehe 9 mwezi wa 12, kwa sababu tukianza kujadili leo kwamba mara sijui ushahidi utafika kwa nani, utakuwaje, ni issue ambayo itatuchukua muda sana, itaumiza, itapasua vichwa vya watu wengi sana, na wataibuka watu momo katikati yetu ambao ni mamluki, watakuja na habari zao nao pia kwa ajili ya kutaka kutuyumbisha, tuchemshe vichwa zaidi kwa ajili ya kuwaza. Wakati huo ambaye ni genius rais wetu Habiri, wakati analitoa hilo wazo la mtu kuwa nje ya nchi ama aidha kuwa wapi na afikishe ushahidi, anajua kwamba ni kitu gani atatumia, ni njia ipi atatumia mpaka mtu apate kuwa nje ya Tanzania na apate kufikisha ule ushahidi, na hata kama yupo ndani ya Tanzania anaweza akafikisha ushahidi. Kwa hiyo mtu usitolewe kwenye focus sasa hivi. Sasa hivi tukae tujaribu kuangalia ni namna gani tunafanya tuweze kufika tarehe 9 kwa ajili ya kwenda kulikomboa taifa letu. Tarehe 9 jamani wa Tanganyika, tutokeni kwa wingi, tutoke kwa wingi kwa ajili ya kwenda kulikomboa taifa letu. Ushirikiano wetu, umoja wetu ndiyo njia pekee ya kutufanikishia zoezi letu la kulikomboa taifa letu, kwa sababu tukiangalia tumeteseka kwa muda mrefu sana, tumekuwa ni watumwa kwa kipindi kirefu sana juu ya taifa letu wenyewe. Wanufaika wamekuwa ni watu wachache, alafu sisi wenyewe Watanganyika wazalendo ndio tumekuwa ni watu wa kupigwa, kuuawa, kutekwa, tunafanyiwa kila aina ya ukatili kwa ajili ya haki zetu wenyewe. Sasa hebu tufike hatua tu, tutizame mbele, tuone tarehe 9 tutoke kwa wingi kama Watanganyika tukalikomboe taifa letu. Ndio jambo pekee ambalo tunalo sasa hivi. Tuna uchungu, tuna maumivu makubwa juu ya ndugu zetu wengi tuliowapoteza. Sasa tukipoteza muda kwa ajili ya kuanza kuwaza Samia leo kasimama katoa hotuba hii, sijui na nani alikuja naye pia akaja na hotuba fulani. Yaani ni hawa ukitaka kuwafuatilia utagundua ni watu ambao tayari wamekwisha kupoteza mwelekeo. Yaani wanashindwa waanzie wapi wamalizie wapi ili wapate namna ya kujinasua. Sasa wanatafuta namna ya kutuweka katika taharuki sisi, tubaki kupoteza muda kwa ajili ya kujadili kile ambacho wao wanakitengeneza, tutoke kwenye focus. Inapokuja kufika tarehe ambayo tumeiazimia sisi kufanya jambo letu, tujikute tayari tuna mgawanyiko mkubwa. Sasa inabidi sisi tushinde mawazo yao ya kipuuzi. Wazo lolote linalokuja unapasa ulipuuze kama hivyo. Kama ni taarifa ije mara moja, ikishafika ni jibu ni sawa, tumeisikia. Tutafuatilia, tumemaliza, tunaendelea kupiga nondo kwa ajili ya maandamano. Haiwezekani leo mimi na wewe ni Watanganyika wenye uchungu kwa ajili ya taifa letu la Tanganyika. Wakati huo huo ukirudi nyuma unagundua ili tuipate serikali iliyopo madarakani leo, mataifa yetu mawili kati ya Tanganyika na Zanzibar yaliungana kwa ajili ya kupata uhuru. Tulivyopata uhuru wetu tukaenda kuipata Tanzania. Lakini baada ya kuipata Tanzania, baadaye kumekuja kuonekana kuna matabaka. Mzanzibari anaye rais ambaye ni Mwinyi leo amekaa madarakani. Ukitoka kumpata rais wa Zanzibari unarudi Tanganyika. Tanganyika mimi ni mtu ambaye sina serikali yoyote ile, sina rais, sina kiongozi yoyote kwa ajili ya mimi Mtanganyika. Mzanzibari malalamiko yake na haki zake ana sehemu pa kuyapeleka. Lakini mimi Mtanganyika napeleka wapi maoni yangu na malalamiko yangu? Sina pa kupeleka malalamiko yangu. Ukirudi upande wa pili sasa unabaki kujiuliza huyu Samia ni nani? Ni rais wa taifa gani? Na je, aliyempigia kura na kumpa mamlaka ya kusimama pale ni nani? Kwa sababu haiwezekani Samia awe ni rais wangu mimi Mtanganyika au Mtanzania na awe ni rais asiyeweza kusikiliza malalamiko ya mimi Mtanganyika na hawezi kutatua changamoto zetu. Ni kwa sababu gani anaendelea kukaa katika mamlaka? Na anakaa kwenye bunge gani? Bunge analokaa na ikulu anayoingia ni ikulu ya Mtanganyika, sio ikulu ya kwake anayokaa yeye. Sasa hii issue inakuwa ni ngumu kwa Watanganyika wenye uchungu kwa ajili ya taifa letu. Tuamkeni, tuamkeni tukalikomboe taifa letu. Tunahitaji kuipata Tanganyika yetu, Tanganyika iliyo huru, yenye uhuru wa kuongea, yenye uhuru wa kupeleka maoni yetu yakasikilizwa na yakafanyiwa kazi. Tunahitaji Tanganyika iliyo huru yenye kuzingatia haki, sio Tanganyika ya watekaji, wauaji, mabepari na madikteta na yaani watu wanatufanyia vitu vya ajabu kabisa. Ukiangalia wamekaa katika taifa letu, alafu bado Rasilimali zetu hizi hizi wanazitumia vibaya, wanaziuza kiholela, mara wanabinafsisha kiholela kwenye saini kwa anakuletea wazo mezani, kila kitu alishakikamilisha. Kwa hiyo tulishapimwa akili zetu, tunaonekana kama vile ni wajinga, kwamba kuna vitu huwa
Jamani, like like itazimwa sasa hivi, like like chini makopa.
wanatengeneza kati yetu kwa ajili ya kutaka anaweza akawa yuko hapa leo kwenye bunge la vijana, bunge la Gen Z waliojitoa kwa ajili ya kulipigania taifa lao Tanganyika, akasimama hapa kwa ajili ya kuwekeza fokasi yake kwa ajili ya kufikiria mashehe wapuuzi, mashehe ubwabwa tu wasiokuwa na elimu yoyote juu ya dini. Hakuna dini inayoamrisha madudu kama haya yanayotokea. Hakuna dini inayo hamasisha watu wamwage damu. Haipo dini iliyoamrisha swala kama hili la ajabu. Si kwa Mkristo, si kwa Muislamu. Hakuna vitu kama hivi. Utofauti wa vitabu hivi viwili, Qur'ani imeandikwa kwa Kiarabu, Biblia imeandikwa kwa Kiswahili na Kiingereza, lakini ukifuatilia uhalisia, maneno yote yaliyoko katika Bible na yaliyoko kwenye Qur'ani ni ya ambayo tumewekeza muda mwingi kwa ajili ya kutenga bunge letu. Muda wote tunakaa kwa ajili ya kujadili juu ya mapambano tunayo yapangilia hapa, alafu baadaye atokee mtu mmoja katikati yetu akavuruge amani yetu, akavuruge kile ambacho tumekiandaa kwa kipindi kirefu. Aisee, tutamshughulikia, hatutamwacha salama, kwa sababu haiwezekani tunapoteza muda wetu mwingi tumetenga kwa ajili ya kusimama kujipanga kwamba namna gani tarehe 9 tunaingia barabarani kwenda kulikomboa taifa, alafu katikati yetu anakuja kuibuka mpuuzi mmoja kwa ajili ya kuja kutaka kutuvurugia amani ambayo tumeipambania kwa kipindi kirefu. Haitawezekana. Hatuko tayari kuvurugwa, hatuko tayari kutolewa nje ya mstari kwa ajili ya watu wachache wapuuzi wasiokuwa na maana. Jamani, tushirikianeni kwa pamoja tukalikomboe taifa letu. Viongozi wetu hawa wamejitoa kwa kipindi kirefu, wameacha kazi zao nyingi hadi sasa. Naona Sama tuko naye hapa ameacha kazi zake za kutosha, King Boy wameacha kazi zao za kutosha kwa sababu ya kuja kuhakikisha elimu inatufikia. Yaani watu wanajiiba, wanaacha majukumu kazini, wanakuja kutufikia angalau kidogo wajue nini kinaendelea huku katika bunge. Sasa tujitoeni na pia tuwaombee sana dua wakati wote. Tutenge muda wa maombi jamani. Tuombe dua sana kwa ajili ya taifa letu Tanganyika na kwa ajili ya tarehe 9. Tuwaombee sana na viongozi wetu waliojitoa kwa ajili ya kuanzisha mabunge ya mtandaoni. Tuhakikishe kwamba wakati unapofika tunakwenda kulikomboa taifa na Mungu asimame pamoja na sisi, na kama itawezekana tutenge hata siku 3 kwa ajili ya kufunga. Wao wanatumia dawa, naamini kwamba dawa hizo wanazozitumia hata mchawi kabla hajakwenda kuloga, cha kwanza anamuomba Mungu amsaidie ili dawa yake ikafanye kazi. Kwa sisi hatudili na dawa, sisi tunasimama na Mungu, na Mungu ndiye atakayewazalilisha juu ya madawa yao na waganga wao wanaowatumia. Mimi naamini sisi ni washindi. Kwa tujipige kifua, tujikubali kwamba sisi ni washindi. Hatuwezi tukaishi kama wakimbizi katika taifa letu wenyewe, na wakati taifa ni la kwetu. Rasilimali zinazotumika na kuuzwa ovyo na kufanya ufisadi wote na madudu yote wanayofanya rasilimali za kwetu wa Tanganyika. Kwa nini tunyimwe uhuru wa kuzungumza? Kwa nini tunyimwe uhuru wa kujitetea? Kwa nini tunyimwe uhuru wa kuwasilisha mawazo yetu na kusikilizwa na kufanyiwa kazi? Unapeleka mawazo yako unakwenda kuuawa. Nini maana yake inakuwa? Wanauawa ndugu zetu kila leo tunaangalia hapo, ukiangalia Instagram mambo yanayotokea ni ya ovyo sana. Watu wanauawa usiku na mchana, sababu za msingi hazipo. Unauawa kwa ajili ya kudai haki yako. Kwani imeandikwa mwandamanaji kama ni mhalifu kutoka taifa jirani auawe? Sheria ni kuuawa. Haijaandikwa mwandamanaji auawe. Na tuna haki kikatiba kuandamana, na kama ni haki yetu kikatiba kuandamana, kwa nini tuuawe? Na kama tumekosea, tumekwenda kinyume na katiba inavyosema, kwa nini zisichukuliwe hatua za kisheria? Juzi sijui ni jana, Shinyanga mmeshuhudia kilichotokea. Moto unatokea, zimamoto wamechelewa kufika kwa muda na wakati. Raia wamefika hapo, wanawakuta wana hasira tayari, kuliponda mawe gari la zimamoto imekuwa changamoto. Wanafika wanapigwa risasi, yani bunduki zinaelekezwa waliko raia, wanashutiwa risasi za moto tunaziona zinaruka. Kwani ndo suluhisho la peke yake? Zichukuliwe hatua kama wamekosea, sio kuwashuti risasi. Kwani gari ile sinanunuliwa, gari ile lina sawa na uhai wa binadamu hata mmoja? Haiwezekani.
Kwa sababu lile gari lipo pale, mafuta yake ni kodi zetu, oili na kila kitu ni kodi zetu wenyewe, tunafanya ni hela zetu wenyewe. Kwa nini leo waje wauawe raia kwa sababu ya vitu vya kipuuzi? Makosa ni ya wao wenyewe, jeshi la polisi kwa ilipo kwa ajili ya sisi, alafu dakika za mwisho wanakuja kwenda kushutiwa raia. Kwa nini? Kwa hiyo tunakokwenda jamani, tukinyamaza na tukatolewa kwenye focus, tutajikuta tunaingia katika maisha ambayo tutakuja kujutia mpaka na vizazi vyote duniani. Hatuwezi kukubali kuendelea kumuona Samia akiishi na akiwa bado anatumia vitendea kazi vyetu, magari yetu, ukijumlisha na ikulu ya kwetu, rasilimali zetu zote anazitumia. Wakati huo alichotufanyia sisi tunakiona. Amemwaga damu za ndugu zetu wengi sana, na amekwenda kuwatupa kama mbwa. Hawajawazika, lakini wamewatupa kama mbwa. Tunatupa kama takataka. Nini maana yake inakuwa? Tunanyimwaje haki ya kuwazika ndugu zetu? Hatuwezi kunyamaza. Lazima tuhakikishe damu za ndugu zetu zilizomwagika hata kesho zinafurahia juu ya kitu ambacho tumekifanya. Wamekufa ndugu zetu huku wanatuhamasisha, jamani, mimi ninakufa, lakini ninakufa kwa ajili ya kulipigania taifa. Msirudi nyuma. Mkirudi nyuma, jamani, nawahakikishia hamtakuja mkae mnisahau, mtaishi maisha magumu ambayo mkalikomboe taifa. Wamekufa vijana wazalendo kwa ajili ya taifa letu. Kwa nini sisi leo turudi nyuma? Kwa nini leo tutolewe kwenye focus na watu wachache wajinga? Haiwezekani. Tarehe 9 Disemba tunaingia barabarani kwa kishindo. Naombeni tuingie barabarani tukalikomboe taifa letu, tukalikomboe taifa letu kwa kishindo jamani. Umoja ni nguvu. Mimi nina imani Mungu yuko pamoja na sisi. Tumwombeni Mungu tuamkapo, tutembeapo, tulalapo, popote tulipo, tumtangulize Mungu mbele, asimame pamoja na sisi. Tarehe 9 Disemba tuinuke tukalikomboe taifa letu. Hatuwezi kuishi kuwa watumwa na kuwa wakimbizi katika taifa letu wenyewe, haiwezekani. Leo wanazidi kutekwa ndugu zetu usiku na mchana. Ni yote wanatutengenezea taharuki kwamba tunamteka Malisa. Tukimteka Malisa watapoteza focus, hawatowaza maandamano tena, wataanza kujadili wanafanyaje kuhusu kumsaidia Malisa na hawatojua alipo, wataenda kituo fulani hawatomkuta. Sasa hatutakiwi kuwa hivyo. Tukisha likomboa taifa, watu wetu wote tutawapata, kwa sababu taifa tumelikomboa. Wenye kesi za uhaini wote tutawapata, waliowateka wote tutawapata, na wao hata na askari wao wote tutawawajibisha kutokana na matukio waliotufanyia, kwa sababu wamepewa dhamana kwa ajili ya kwenda kutulinda sisi wananchi pamoja na mali zetu, sio kwenda kutuua na kututeka na kutuangamiza bila sababu za msingi. Tutadili nao baada ya kuwa tumelikomboa taifa. Tarehe 9 ni kesho tu jamani. Tupambaneni tuhakikishe kwamba tunalikomboa taifa ifikapo tarehe 9 Disemba, tukalikomboe taifa letu. Huo ndio ukweli jinsi ulivyokaa. Sina kingine cha kuzungumza zaidi, tuzidi kuombeana usiku na mchana. 9 Disemba tutoke kwa wingi tukalikomboe taifa letu. Tutoke kwa kishindo tukalikomboe taifa letu. Hilo ndo neno langu la msingi. Naomba mwingine aendelee kuchangia. Chukua maiki mtu mwingine, lakini maombi ni muhimu sana katika hili swala. Tusitolewe kwenye focus. Panda juu, piga nondo. Naomba jamani muendelee kutaptapu vya kutosha. Tap tap jamani, live yetu haitakiwi kuanguka. Hili ni bunge la vijana. Haitakiwi live kudondoka. Tunapodondosha live tunakuwa tumetolewa kwenye focus. Kuja
Na pia kitu kingine, kuna mtu alitoa taarifa, natumaini kuna wengine hawakuwepo hapa. Kuna mtu alikuwa anaitwa babu yenu, alitoa taarifa ya kusema kwamba hiyo siku ya tarehe 6, hiyo siku ya tarehe 9, kama kuna uwezekano, kama kuna watu, kuna uwezekano watapitia si wapi Ukonga kule ambako wenzetu waliopewa kesi ya uhaini, akasema kwamba kama kuna uwezekano watu wakaandamana wengi, lazima tuende huko tukahakikishe mpaka ndugu zetu wanatoka. Mimi nataka kuliweka sawa hili jambo kwamba ndugu zangu, kama tutashawishika tena tuachane na harakati za tarehe 9, alafu tena tutoke tukaanze kubishana na polisi kwamba tunataka ndugu zetu, tunataka ndugu zetu, tutakuwa tumejiponza, kwa sababu kivyovyote vile wale polisi kama wakikataa, sisi kama magenzi tutahitaji kutumia nguvu, na kama tukitumia nguvu ndio itakuwa sababu ya wao polisi kupata sababu ya watu kuanza kuwapiga risasi. Kwa hivyo ndugu zangu, kama tulivyoelewana kwamba sisi tumeamua kufanya maandamano ya season 2, maandamano ya amani, basi tuyafanyeni hayo hayo maandamano ya amani, kwa sababu hao wenzetu ambao wamepewa kesi za uhaini na wale wote ambao wamepewa kesi ambazo hazina mwelekeo wowote, tutakapokuwa tumeichukua nchi, swala la kuwatoa ndugu zetu hilo ni swala la muda tu.
Kwa sababu tutakapoichukua nchi wale wote wataachiliwa. Na pia hizi media ambazo hazihitaji kushirikiana na sisi kwa sasa hivi, wala hata tusizilalamikie sana, ila mimi nilikuwa nakuombeni majenzi, tutakapofanikisha mpango wetu, hizi media zote nitakiwa tuzichome moto. Yaani hizi media sio kusema eti kwamba tuzisamee, hizi media nitakiwa tuzichome moto zote, zile ambazo zote naam, naam, naam,
Kaka, naomba usiseme chochote kwanza, samahani kaka, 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 samahani, usiseme violence yoyote bado kwanza, usiseme, haturuhusiwi kabisa.
naam. Okay, sawa sawa, haina shida, haina shida, leo nimekusoma sana.
Asante.
Basi ndugu zangu, asante sana. Kama nilivyosema mwanzo, haya mazila yanatugusa watu wengi. Haya mazila watu ambao yanatugusa tuko wengi kuliko wale ambao wanafurahia, na kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wale wanaofurahia ni wanufaika kwa upande mwingine. Sasa sie tusiwafuatishe hao, sie tusiwafuatishe hao. Cha msingi lazima tufocus kwanza katika kuyatatua haya ambayo tunayaona kwa njia moja ama nyingine yanatunyima furaha. Basi ndugu zangu, mimi nisiwe msemaji sana mpaka nikajikwaa. Kama kuna mwingine hapo apande aendelee, lakini cha msingi lazima, yani cha msingi jamani, lazima tufocus katika siku ya tarehe 9, ndio jambo la msingi sana. Asanteni sana.